Ni kwa nini thamani ya kitabu hiki imepatikana kirahisi katika ukurasa wa mwisho? Baba Job Ndugai, tutapata wapi tena mwendelezo wa hekima zako? Tafadhali sema basi. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, kiongozi uliyekuwa na maono mapana kwa maslahi mapana ya taifa, tutampata wapi tena Ndugai mwingine? Da, vizuri kweli havidumu. Wakazi wa Kongwa, machozi hayakauki. Nani wa kuwafuta baba? Ni ghafla sana taa tegemezi kuzimika. Ni nani aijuaye siri ya kaburi? Wacha kwanza tumfahamu mwenda zake Mheshimiwa Ndugai. Langu jina naitwa MC Mwaka.
Tuonane paradiso kwenye mji wa raha, tuonane.
Jina lake kamili anaitwa Job Yustino Ndugai. Ni mzaliwa wa Januari 21 mwaka wa 1963 katika ardhi ya Kongwa pale Dodoma. Alipata elimu yake ya msingi kuanzia mwaka 1971 mpaka mwaka 1977 katika shule ya msingi Mtare. Baadaye akajiunga na masomo ya sekondari. Akasoma katika shule ya sekondari Kibaha toka mwaka 1978 mpaka mwaka 1981. Mambo yalipochanua huko shuleni, akafanikiwa kujiunga na shule ya upili wa juu, nazungumzia advanced level. Akasoma shule ya sekondari Old Moshi toka mwaka 1982 mpaka mwaka 1984. Baada ya hapo akaota mbawa zaidi na kwenda kutafuta astashahada ya usimamizi wa wanyamapori pale Mweka. Ilikuwa ni mwaka 1986 mpaka mwaka 1988. Basi chuo cha Mweka wakamtunuku stashahada ya usimamizi wa wanyamapori. Baada ya hapo shahada yake ya kwanza akaipata katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Ilikuwa ni mwaka 1989 mpaka mwaka 1993. Mwaka 1994 mpaka 1995 ndipo alipokwenda kuendeleza masomo yake huko ughaibuni pale Norway, akapata masters. Mheshimiwa Job Ndugai aliendelea na masomo katika chuo kikuu cha kilimo nchini Norway na hapo akatunukiwa masters. Aliendelea mpaka alipotunukiwa shahada ya uzamili katika chuo cha kilimo nchini Norway. Alipotunukiwa shahada ya uzamili ilikuwa ni mwaka 1995 mpaka mwaka 1996 katika chuo cha Eastern and Southern African Management Institute ISAMI, ambako alisoma na kupata shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara. Ilikuwa ni mwaka 2005 mpaka mwaka 2008. Job Ndugai alikuwa mbunge wa jimbo la Kongwa kwa kipindi cha miaka 25 akihudumu kwa uaminifu mkubwa, na mchango wake katika maendeleo ya jimbo la Kongwa na taifa kwa ujumla umetambuliwa na kuheshimiwa. Yapo mengi kumhusu Job Ndugai. Yeye ni mmoja kati ya viongozi waliobuni mbinu za kipekee katika kukomesha uhalifu. Alipokuwa katika eneo la usimamizi wa wanyamapori huko Mara, utaratibu aliokuta ulikuwa ni kukamata watu waliokuwa wamefanya uhalifu wa wanyamapori, kupelekwa mahakamani na kuhukumiwa kufungwa gerezani kifungo kuanzia miaka 2 mpaka 3. Lakini yeye alipofika alianzisha utaratibu uliokomesha kabisa vitendo vya uwindaji haramu wa wanyamapori na uharibifu wa maisha ya wanyamapori. Huyu bwana alifanya mbinu hiyo iwe ni ya kipekee na ilikuwa ni ya kipekee kabisa. Mbinu yenyewe ilikuwa ukikamatwa na nyara za serikali ama ukikamatwa umewinda wanyamapori, basi mlikuwa mkikamatwa kwa pamoja, mnawekwa kwa pamoja, inasubiriwa siku ya mnada, ndipo mnapofunguliwa na kufanyishwa usafi katika maeneo mbalimbali siku hiyo ya mnada, siku nzima. Watu ama jamii ya watu wa Kikurya wengi walighadhabishwa sana na utaratibu huo na kuona wanafedheheshwa kama tunavyojua gentleman wa Kikurya alivyo most powerful, alafu anafagilishwa uwanja Na kudekishwa choo. Basi jambo hilo liliwahofisha kuaibishwa kwa namna hiyo na kuacha kabisa vitendo vya uwindaji haramu.
Ni eneo gumu, watu wengi wanasema Wakurya na nini watu wagumu, na ndio watu nilikuwa nikifanya nao kazi kupunguza hostility, mahusiano mabaya kati ya wananchi na wahifadhi. Ndio ilikuwa kazi yangu mainly. Kwa nilikuwa na mikutano mingi, vikao vingi na wale wananchi, na tulipunguza sana sana matatizo makubwa yaliyokuwepo wakati huo. Naweza kukupa mfano tu, watu walikuwa wakikamatwa labda wamefanya ujangili au nini, basi wanapelekwa mahakamani wanafungwa. Mimi nikadevise njia zingine ndogo ndogo zinakera kidogo, lakini zinasaidia kumaliza ujangili. Kwa mfano, tukimkamata mtu mzima, walikuwa wakikamatwa na askari wangu wale, mtu mzima ameshiriki kwenye mambo ya ujangili na nini, basi siku ya soko anapelekwa na vijana wangu, anaenda kushinda anafagia soko pale. Sasa mzee wa Kikurya ni very proud kushinda anafagia soko, anazoa na nini, alafu tunamwachia wala tushughuliki naye tena, harudii tena masuala ya ujangili tena. Lakini unamfunga miaka 3, 4, 2 jela, alafu anarudi anafanya yale yale. Lakini kwa njia kama hizo ndogo ndogo tuliweza kuanza kujenga mahusiano mazuri sana nao.
Hapo akawa ameshinda kwa kishindo swala zima la kuhakikisha jamii inalinda rasilimali za taifa, na ndiyo ilikuwa kuna wakati ilimchagiza kuonwa kama mmoja ya watu ambao wangeweza kuwasemea wananchi wa Kongwa bungeni, na baadaye ikawa hivyo. Yako mengi ya kumkumbuka Mheshimiwa Job Ndugai. Wacha niweke kalamu chini hapa. Pumzika kwa amani baba, umevipiga vita vilivyo vizuri, hakika mwendo umeumaliza. Langu jina naitwa MC Mwaka. Asante kwa kusikiliza. Tafadhali usisahau kusubscribe.